Ndugu zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tena fursa hii ya kukutana katika darsa letu hili la leo. Leo tunataka kuzungumza maudhui nyingine muhimu ambayo inaambatana na maswala ya kiitikadi, maswala ya kijamii, maswala ambayo tunakutana nayo kila siku, maswala ya kujuana. Na haya si mengine isipokuwa ni yale yanayoambatana na kutaka kuwajua mashia ni kina nani. Hawa mashia tunaosikia siku baada ya siku, baadhi ya watu hukaa wakazungumza habari zao vile wanavyotaka wao hao wenye kuzungumza. Na katika hao wenye kuzungumza, baadhi yao ni watu ambao hawajapikwa wakapikika kielimu, huzungumza mambo wanavyotaka wao wenyewe. Sasa katika kule kuwepo kwa utupu huo, yani lile debe kuwa ni tupu, likawa linapiga kelele likatoa maneno ambayo sio ya sawa sawa, yakasababisha matatizo katika jamii. Baadhi ya watu wakawa wanatazamana kwa macho yasiokuwa sawa sawa, pakawa pana mafhumu iliyokosewa, ujumbe uliofikishwa haukufikishwa kisawasawa, na vile vile ukawa umeelemea upande mmoja. Sasa hili likatupelekea kuona kuna umuhimu tena wa kuzungumza masala haya ili kuweka wazi hakika, kwa sababu katika kufikishaji kuna uaminifu. Baadhi ya watu hufikisha mambo bila ya kuzingatia uaminifu wa kielimu, wakakosea, wakaharibu, wakaleta matatizo baadaye, wakawa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeona ni muhimu kuleta mwelekeo huu uliokuwa sawasawa, kujaribu kujiuliza mashia ni kina nani, ili tuzungumze katika lugha na katika istilahi na hal kadhalika katika mambo ya historia ya tarikh, na kisha turudi katika masala ya kiitikadi na hal kadhalika maswala yanayoambatana na sheria za Kiislamu, ili tuwe tumekamilisha mzunguko mzima wa mada hii katika muda huu mfupi tuliopewa, ili tupate kukamilisha mada hii. Na tuanze. Mashia ni kina nani? Kabla ya kujibu lolote hapa, unapoulizwa swali kama hili, ni lazima kwanza ufafanue neno Shia manake nini. Unapofafanua neno hili au neno lingine lolote, basi urejee katika rejea zinazokubalika. Usitoe tu maneno kwenye fikra zako na akili yako ukasema haya ndiyo, bila ya kutegemea vyanzo vinavyotegemewa. Sasa tukirudi katika Shia, nini maana ya Shia? Ukitizama kamusi zote za lugha ya Kiarabu zitakueleza kuwa Shia maana yake ni mfuasi, Shia maana yake ni mpenzi, Shia maana yake ni mtu mwenye kumhami mwingine. Sasa leo tunapozungumza mashia, tunazungumza ni watu wafuasi, wapenzi, wenye kumhami fulani, watu waliokuwa kwenye kikundi fulani. Hawa ndio mashia. Ili tuifahamu maana hii sawasawa, tunarudi katika Qur'ani tukufu. Katika Suratul Qasas, sura ya 28, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza habari. Rudi katika aya ya 14, 15 uendelee mbele, utapata kisa. Kisa chenyewe ni hiki. Nabii Musa alayhi salam siku moja anatembea katika mitaa ya Misri, akakutana watu wawili wanapigana. Akakutana watu wawili hawa wanaopigana, mmoja kwa mujibu wa Qur'ani Suratul Qasas, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Mmoja alikuwa ni katika mashia wake Musa na mmoja ni katika maadui zake. Yule aliyekuwa ni katika wafuasi wake, na yeye ni Bani Israil kama Musa, na tayari walikuwa wamemjua Musa ni mpiganiaji wa haki, kwa hiyo tayari wakawa wamemfuata. Hawa wafuasi wa Musa walipokuwa wamemfuata yule bwana aliokuwa anagombana na mwenzake, alipomwona Nabii Musa anapita na yeye amezidiwa, akamuita aje kumsaidia. Alipofika pale Nabii Musa katika kumwokoa huyu bwana na kuleta suluhu katika ugomvi ule, akawa amempiga ngumi, Yule adui yake akawa ameanguka chini na amekufa. Adui yake kafa, Shia wake kapona. Sasa tunaeleza habari hii kwa sababu neno Shia limetumika hapa kilugha. Kila mfuasi wa mtu anaitwa Shia, awe mfuasi mzuri awe mfuasi mbaya, mradi neno Shia limetumika hapa. Tunamuona mfuasi wa Nabii Musa ameitwa Shia, lakini hata baina ya mitume limetumika, mmoja akiwa ni Shia wa mwenzake. Mwenyezi Mungu anasema inna min shi'atihi la Ibrahim, hakika katika mashia wake alikuwa Ibrahim. Hapa habari inazungumzwa juu ya Nuhu, hakika Nuhu, inna min shi'atihi la Ibrahim, alikuwepo katika mashia wake alikuwa ni Ibrahim, yani Ibrahim akimfata Nabii Nuhu, hawa wakiwa ni mashia. Mashia mitume limetumika neno hili. Sasa kilugha, kila mfuasi, kila mpenzi, kila mtu anayeambatana na kikundi fulani anaitwa Shia. Leo tukija katika kiistilahi, lugha ya wataalamu, kamusi zote ukizitazama watakwambia neno Shia au mtu anaitwa Shia, huyu ni mfuasi wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kila mfuasi wa Ali bin Abi Talib anaitwa Shia. Sasa tukishajua hivyo, tunajiuliza huyu Ali bin Abi Talib ni nani mpaka iwe wanaomfuata wanajulikana kuwa ni Mashia? Ndipo tunapokuja kufahamu kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni bin ammi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali bin Abi Talib alikuwa ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani Ali bin Abi Talib alimuoa binti ya Mtume Bibi Fatima Az-Zahra Al-Batul alayha salam. Ali bin Abi Talib alikuwa ni baba wa wajukuu wa Mtume Al-Hasan wal-Hussein na Zainab na Ummu Kulthum na wengineo. Ali bin Abi Talib alikuwa ni mtu katika watu wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu, aliyemwamini Mtume akashirikiana naye Maka na Madina, na Ali bin Abi Talib ndiye aliyepewa ruhusa, ijaza ya kuosha mwili wa Mtume, kuukafini mwili wa Mtume na kuanza kuuswalia baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali bin Abi Talib ana dauru kubwa katika Uislamu. Sasa ukiuliza swali, kwa nini Mashia wakajulikana kwamba ni Shiatu Ali, wasiwe Shiatu Muhammad? Majibu, leo Waislamu wote duniani hakuna Muislamu atakayekwambia mimi namfuata Mtume Muhammad moja kwa moja bila ya kupitia watu wengine. Huwezi kufika kwa Mtume ila lazima upitie kwa watu wengine, upitie kwa masahaba, upitie kwa tabiina, upitie kwa tabi'i tabiina, mpaka urudi huku kwetu kwa mashehe ndo urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwezi ukaruka tu ukafikia kwa Mtume. Sasa waloamua kufata hii njia ya Ali bin Abi Talib kurudi kwa Mtume, hawa ndio wanaojulikana kama Mashia, wafuasi wa Ali bin Abi Talib. Maanake ni Waislamu waloamua kufuata njia ya Ali bin Abi Talib, madhehebu ya Ali bin Abi Talib, mwendo wa Ali bin Abi Talib, itikadi yake Ali bin Abi Talib. Hawa ndio wanaojulikana kama Mashia. Sasa Mashia leo tunaporudi katika kujielewesha sisi katika maneno mafupi ni kwamba Mashia ni Waislamu. Waislamu waloamua kumfuata Ali bin Abi Talib kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo kuna Waislamu wa madhehebu nyingine waloamua kuwafuata viongozi wengine kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mashia wao wanasema sisi hatufuati hizo njia nyingine, nyie zifuateni, sisi tunafuata njia ya Ali bin Abi Talib kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio wakawa Mashia. Itikadi zao ni nini? Mashia wanaitakidi kwamba shahada mbili ndizo zinazomuingiza mtu katika Uislamu akizikubali, na ndizo zinazomtoa mtu katika Uislamu akizikataa. Wanaamini kwamba ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake unashuhudia kwa yakini kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila ni Allah. Na unaposema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia ya kwamba Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wanaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, wanaamini huyu Allah ni mwadilifu, hamdhulumu yoyote, atawalipa waja wake kwa mema walioyafanya siku ya Kiyama na atawaadhibu kwa mabaya yao walioyafanya siku ya Kiyama. Wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, na ndio maana wakajulikana kama al-Adilia, maneno ya kitaalamu. Al-Adilia ni watu wenye kuamini uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamtia Mtume Muhammad motoni, wala hawezi akampeleka Ibilisi peponi. Wanaamini Mtume kwa wema wake atakwenda peponi na Ibilisi kwa ubaya wake atakwenda motoni. Mashia wanaamini mbali na itikadi hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume ambao wa kwanza wao ni Adam alayhi salam na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanaamini Mashia kwamba baada ya mtume kuna uimamu, uongozi ni wa maimamu, na imamu wa kwanza ndio huyo Ali bin Abi Talib, na ndio sababu wakawa wanamfuata Ali bin Abi Talib alayhi salam, kisha na watoto wake baada ya Ali bin Abi Talib. Mashia wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafufua watu wote siku ya Kiyama. Kiyama kipo, kitakuja, sisi sote tutakufa na kisha tutafufuliwa, tutalipwa kwa amali zetu kwa mujibu wa tulivyoishi hapa duniani. Hii ndiyo itikadi yao katika misingi ya imani zinazoambatana na itikadi kwa mujibu wa madhehebu ya Kishia. Ama ukija katika mambo mengine yaliyokuwa ya faradhi, Mashia wanaamini ni lazima wewe uswali swala tano, na wanaswali swala tano, wanaswali salatul fajri, salatul dhuhri, salatul asri, salatul maghrib, salatul isha. Hii ni lazima uswali swala tano. Vile vile wanaamini ni lazima ufunge mwezi wa Ramadhani. Unaanza kwa kuona mwezi na unafungua umalize saumu yako kwa kuona mwezi. Na wanaamini vile vile lazima uende hija, uende uhiji Maka, na ndio maana kila wakati wa hija utakuta wanaotoka katika nchi za Mashia wanapewa nafasi yao kubwa, na wale viongozi wa Saudi wanawasubiri au wanawekea nafasi zao za visa, wakaingia wakenda kufanya hija, na wanawajua hawa ni Mashia. Sasa wanaamini hija, wanaamini ni lazima kutoa zaka, wanaamini ni lazima kutoa sadaka, na wanaamini kutoa na khumsi, kitu ambacho Waislamu wengine leo hawakifanyi. Mashia wanaamini sheria lazima itekelezwe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama zilivyofahamika kwa mujibu wa Ahlul Bait. Na wanawapenda jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mapenzi ya kuyafanyia kazi mafunzo waliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia wanapomswalia Mtume Muhammad husema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amani za Mwenyezi Mungu zimfikie Mtume Muhammad na jamaa zake Mtume Muhammad. Alihi yani jamaa zake. Ndipo unaposwali wewe ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hawa ali Muhammad ndo hao jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wanasema mapenzi ya kuwapenda ali Muhammad, familia ya Muhammad, hayapo tu katika kuonyesha mapenzi na kuwasifia, kuwaimba katika kaswida basi. Lazima ufate mwendo wao, ufate fikhi yao, ufate sheria yao, ufate ufahamu wao kama walivyomfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ukirudi katika jamii tunazoishi, Mashia wanapatikana wapi? Majibu, Mashia wanapatikana katika nchi mbalimbali duniani. Na ndio utaona haya mazungumzo ya baadhi ya hao wenye kuwazungumza Mashia kwa ubaya, wanaona idadi yao inaongezeka kila siku, wanaona yale ambao hawataki wao wasiyaone, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapitisha yake. Kwa hiyo idadi yao duniani ni kubwa na inaendelea, na wako katika sehemu mbalimbali. Sasa leo ukitazama katika nchi ambazo zina Mashia wengi duniani, utakuta Iraki ni moja katika nchi ambayo 60% ya wakazi wa Iraki ni Mashia.
Na hata ukitazama katika mtindo wa serikali iliyokuweko sasa hivi Iraki, lazima pawepo waziri mkuu ndio mwenye nafasi ya juu. Waziri mkuu ndio mwenye nafasi ya juu katika nafasi ya uongozi katika nchi ya Iraki, yule lazima awe Mshia. Hal kadhalika katika nchi ya Irani, nchi ya Irani idadi kubwa ni Mashia. Si hivyo tu, Kazakhstan, Azerbaijan na nyinginezo ambazo ziko karibu yake, majority, idadi kubwa ya watu ni Mashia. Kuwait wanapatikana Mashia, Saudia wanapatikana Mashia, Madina, Qatif, Dhahran na sehemu nyinginezo wako Mashia kwa wingi na wanajulikana, wala sio watu ambao kwamba wanafanya harakati zao kwa kujificha, harakati zao ziko wazi. Vile vile Mashia wamo katika nchi leo, nchi za Kiafrika zenye kuzungumza lugha ya Kiarabu, kwa mfano Tunisia, Algeria, Morocco, Misri yenyewe, hata Sudan. Sikwambii huku kwetu Afrika Mashariki Mashia wanapatikana. Sasa tunapozungumza suala la Mashia, tunazungumza juu ya watu ambao wako kwa wingi na wenye kufanya mambo yao yenye kujulikana na maulama wanawajua, na ndipo hapa ikatokea kuna masala yamezungumzwa katika maswala ya kisheria juu ya masuni na mashia. Hata mwandishi mmoja akaandika kitabu akakiita Alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa, na yeye ni Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Kuna kitabu Sayyid Sabiq ameandika Alfiqhu ala almadhahibi alarbaa, lakini yeye akaja akaonyesha kwamba la, ziko madhehebu zaidi ya 4, akakiita Alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa. Hichi Alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa ni kitabu ambacho kinapatikana na kiko katika maduka, ambacho kinaelekeza watu katika mwelekeo ambao unaotakiwa uwe wa kiadilifu. Sasa sisi tunapoyazungumza masala haya, tunayazungumza kwa sababu ya kumfanya anayesikiliza darasa hizi awe na upeo mkubwa wa kujua kwamba tunapozungumza masala ya itikadi za watu wengine, uyazungumze katika uwiano mzuri, uyazungumze katika balance inayokubalika, uyaweke katika mwelekeo wa sawasawa, uyapeleke katika mwelekeo ambao unaomfanya mtu ayajue mambo bila ya kuwa na taasub na chuki ambazo zimejengeka katika ujinga na wala sio katika ilmu. Kwa sababu wengine wanapozungumza hukata mazungumzo ya mzungumzaji wakishia kidogo akakupa nusu dakika, na wewe unapoyasikia yale ukaona kwamba haya ni maneno ya sawasawa, akakosa kukuwekea muhadhara mzima kupata kujua habari za hao mashia wanazungumza kitu gani. Ndugu zangu, nukta ya mwisho kabisa ninayopenda kuisema, baada ya kujua kwamba kuna misikiti ya mashia, kuna mashekhe wa kishia, kuna channel za mashia, iwe rahisi kwako ukiwa hujui kitu, ingia katika vyanzo vinavyokubalika ili upate usahihi wa hayo unaotaka kuyajua. Tusiwe ni watu wenye kuwafuata watu ambao hatujui nyendo zao ni nini wala khalfia zao ni nini, wakazungumza mambo kwa kuyatilia chuki na hamasa kubwa ambazo hazijajengeka katika mijengo ya kielimu. Nataraji insha Allahu taala darsa hili litakuwa limetusaidia kupata kujua vizuri watu wengine na itikadi zao zinakuwa namna gani, ili tupate kuwa na muamala mzuri uliojengeka katika elimu na uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe kila la khairi na atujalie inshallah tuwe ni katika ahli alkhairi, atujalie tuwe ni watu wenye kuzingatia mambo ya kiilmu, na atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tudumu katika siratal mustaqim. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.